Na wenyewe wanasema sherehe inaanza leo, ambapo usiku huu hakuna tena marufuku ya kutoka nje kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri. Rais Uhuru Kenyatta ametuma sherehe ya leo siku ya Mashujaa kuondoa kafyu na kukiri kuwa taifa limepiga hatua kubwa katika harakati za kukabiliana na janga la COVID-19. Vincent Oduor pia anatupasha kuwa rais ameongeza idadi ya watu watakaoshiriki ibada katika maabadi.
Ni afueni kwa Wakenya. Marufuku hiyo ya kutotoka nje wakati wa usiku ambayo imekuwepo kuanzia mwezi wa Machi mwaka uliopita kama njia ya kukabiliana na msambao wa virusi vya korona hayapo tena. Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, hatua hiyo imetokana na ufanisi uliopatikana katika kukabiliana na ugonjwa huo.
I hereby order and direct that the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect.
Lakini Rais Kenyatta ameshikilia kuwa licha ya uhuru huo bado kuna kazi ya ziada iliyoko mbele yetu.
And we must therefore continue to observe the containment measures as directed by the Ministry of Health, as this is the only way to sustain the gains we are making and guarantee the full reopening of our economy.
Kwa takriban zaidi ya mwaka mmoja na nusu, uwepo wa kafyu ulisababisha Wakenya wengi kujipata taabani na maafisa wa polisi. Wengi walipigwa, wengine wakakamatwa na hata wengine wakaishia kupoteza maisha yao kwa kosa la kuvunja sheria ya kafyu. Aidha, biashara kadhaa ikiwemo mikahawa na vilabu vya burudani nchini vililazimika kusitisha shughuli kutokana na hasara iliyosababishwa na uwepo wa kafyu.
That surge of infections has declined over the last 2 weeks, as characterized by the positivity rate of below 5% that has been registered over this period. I once again want to thank the people of Kenya for exercising an admirable degree of civic responsibility in this fight.
Kwa muda sasa, wananchi wamekuwa wakimkosoa Rais Kenyatta kwa kuendelea kuweka marufuku ya kafyu, ilhali wanasiasa na maafisa wakuu serikalini wakiendelea kuruhusiwa kuandaa mikutano mikubwa ya umma sehemu tofauti nchini kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Waumini wa dini mbalimbali aidha wamepata afueni baada ya rais kutangaza mabadiliko katika idadi wanaoruhusiwa kuhudhuria ibada kwa wakati mmoja.
The number of persons gathering for in-person worship is now reviewed upwards from 1/3 of the congregants to 2/3, provided they adhere to all the health protocols.
Kilichobaki kama kitendawili ni iwapo kuondolewa kwa kafyu kuna maanisha mikahawa na baa zitafanya kazi usiku kucha au la. Vincent Oduor, NTV.